Yesu alikuja ulimwenguni kutafuta kile kilichopotea na kuweka huru waliofungwa na nguvu za giza. Yesu
La ukombozi. Tuseme wote, tuseme wote. Kuna wenye haraka, kuna wengine pole pole. Nina somo linaitwa mdomo wa mwanamke, lakini nafikiri sitapata muda wa kulifundisha hapa, labda pengine huko Yesu akitupa neema. Agano la Mungu na mwanamke la ukombozi. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda. Mungu anaweka agano. Ni Mungu wa maagano na mikataba. Mungu anazungumza, nitaweka uadui. Kama kuna mtu chini ya jua ambaye ana uadui usioisha, ni kati ya mwanamke na shetani. Kama kuna mtu ana uadui usioisha, ni kati ya mwanamke. Wewe unijibu usinijibu, huwezi kuiba. Akaweka uadui. Kwa nini aweke uadui? Kwa nini Mungu aweke uadui? Ukiangalia katika kazi zote za Mungu na katika uumbaji wote wa Mungu, aliyefungua mlango wa kwanza wa mawasiliano na shetani ni mwanamke. Aliyefungua mlango wa kwanza wa mawasiliano na shetani ni mwanamke. Ndiye aliyeanza mawasiliano pale kwenye mti, akaanzisha mazungumzo. Mwanamke, mwanamke, hebu sema mwanamke. Biblia inasema ni kiumbe dhaifu, lakini sivyo unavyoweza kufikiria. Eti sivyo unavyoweza kufikiria. Mwanamke haijalishi ana mwili mdogo, mradi anaitwa Hivi kwani mke wa Samsoni alikuwa ni panda la mama?
mwanamke.
Samsoni alikuwa amepanda hivi, lakini mbele ya mwanamke mbele ya mwanamke. Hata kuna wengine hapa huwa mnapigiwa saluti, ni wanyanyasaji wakubwa, wasulubishaji wakubwa, mpaka anapigiwa saluti. Akafungua mlango wa mawasiliano na shetani. Kwa lugha rahisi, mwanamke alitumiwa na adui kumtoa mwanaume mbele ya uwepo wa Mungu.
Amen.
Usema amina, usiseme. Adamu alikuwa anaishi vizuri na Mungu wake. Kwani alikuwa na shida gani na Mungu wake? Alikuwa Mwanamke. Tembo hawakumshawishi Adamu. Ng'ombe hawakumshawishi Adamu. Mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi. Ndio maana huwa natoa ushauri wa bure. Wanawake vaeni vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nigusie kipengele kingine, alama ya chale au alama kwenye miili. Siku za leo unakuta mtu mpaka amejichora, unakuta kwenye kucha mpaka amechora kanyoka, eh? Au huku hawapo? Hawapo eh? Unakuta mwingine amejichora bonge la nge. Jamani, niache hayo maana hayawasaidii. Niache maana hayawasaidii. Unakaa mpaka mtu amejikoboa, amejichubua, ukimpa mahindi kukoboa haelewi. Amejikaanga mpaka ameiva. Mpaka waliookoka wanajipanga mpaka kupitiliza. Unakuta mpaka kwenye kucha amechora. Eti eh? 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 Abe? Hebu mwambie jirani yako fanya hivi makucha yako. Mkague sasa, tukaguane hapo. Yako salama. Na wengine wanapaka mpaka na ina. Hivi unaelewa maana ya ina? Unaelewa maana yake? Ile ni suna ya Muhammad. Ndio raha ya kukaa nyuma. Usiende kwa mganga wa kienyeji, maana ukienda anakuwekea chale kama ishara ya maagano yako wewe na mashetani. Unajua mtu anapochanja chale, si damu inatoka? Na agano la damu nakwambia hivi lina nguvu. Mashetani yanapoziona zile chale, inakuwa yanaona kama ishara, inakuwa kama ishara ya kukumbuka ule mkataba. Sasa unakuta watu wameokoka wanakwenda kwa siri. Usiende. Yaani chale unauacha uhai wako huko kwa shetani, anamiliki damu. Chale kama chale huwa hazina nguvu sana pale, yaani maana baada ya siku chache zinapotea, lakini nyuma yake huwa yapo mashetani. Ndio maana Biblia ikasema usichanje chale, maana nyuma yake kuna mashetani. Chale zinavuta mashetani kumfuata mtu, zinakumbuka lile agano. Hata nyie mnaojipamba pamba, unakuta mtu amejipamba mpaka amecholewa kamnyama fulani. Ndio maana ukikuta hata wapiganaji wa ngumi hawa, unakuta nawaonaga amechora hata bonge la chapa ya linge. Hawa mabouncer wapigana ngumi hawa wana maagano. Hebu ngoja nikwambie, hivi ile ngumi katika hali ya kawaida, hata kama una mazoezi, ukitwangwa ile ngumi moja, kesho yake utaamka eh? Lakini wao wana miili ya namna gani? Anatunisha misuli, maana wana maagano, wana maroho. Unanisikia wanawake? Leo mnajipamba mpaka mnapitiliza. Ukizuiliwa kujipamba wanatuzuia, kwani wananinunulia eh? Unakuta mwanamke alikuwa mweusi kama wewe, kesho unakutana naye ni mzungu kasoro Kiingereza.
Unakuta hapa mwekundu, kwenye miguu mweusi, huku juu unamkuta ni Fanta, miguu Coca-Cola. Kwa hiyo mtu mmoja ana Fanta, ana Coca, Fanta, Coca, miguu mieusi ti na mikono. Unajua ukitaka kumjua mtu ngozi yake ikoje, mwangalie hapa, mwangalie hapa. Kama ni mweupe patakujulisha ni mweupe, lakini kama ni mweusi atajikoboa mwili wote, lakini hapa. Na hii tabu yote iko kwa wanawake. Unajua tabia nyingi za pepo ziko kwa wanawake. Tabia nyingi za kishetani ziko kwa wanawake. Hivi wewe uliwahi kuona wapi nyoka mzee? Tangu umezaliwa ulikutana wapi kumuona bibi kizee wa nyoka au babu kizee wa nyoka? Ulishawahi kumuona wapi? Nyoka hataki uzee. Akizeeka anatafuta kichaka, anaenda mle, anavua lile gamba, Anavua lile gamba, lile gamba la uzee, analivua, analivua, analivua. Akimaliza uzee baki kwenye kichaka, anatoka mle ni kijana, yaani ni binti nyoka, ni Mr. Nyoka. Leo wanaohangaika kujikoboa ni wanawake, hawataki uzee. Si uzao wa mwanamke. Hata wanaume na wenyewe wanapenda kuolewa, wanajikoboa wawe mashoga. Sasa mpaka anajiuliza swali, anaitwa John, anakwenda kuolewa na Peter, sijui hata ataitwa Mrs. Peter, mimi sielewi. Shida za wa mwanamke. Kwa hiyo wanahangaika, watu hawaridhiki. Aliumbwa Mwafrika, unakutana naye anakuambia hivi, hey, yaani usiombe. Sasa mwisho utasema mkurugenzi hataki tujipambe. Mimi nakwambia jipambe, lakini usiingilie uumbaji wa Mungu. Jipambe uwezavyo, lakini habari ya uumbaji wa Mungu achana nao. Mungu alisema kila kitu alikiona ni chema. Angeumba wote weupe, weusi wangetoka wapi? Angeumba wote weusi, weupe wangetoka wapi? Mungu aliumba kama apendavyo. Lakini wanawake ndio wenye tabia hizo. Akiambiwa ni mkali. Na nisikilize nikwambie madhara ya kujikoboa. Ikitokea mtu akaenda kufanyiwa operation, ile ngozi haiponi. Mwanamke mmoja alikufa. Ukiwa unaenda Dar es Salaam hapo, ukipita Chalinze kuna eneo hapa linaitwa nini pale. Yule alikuwa amejikoboa, ameiva mpaka misuli ya ndani unaiona. Akaenda kufanyiwa operation. Alipofanyiwa operation wakatoa mtoto. Wanashona ngozi inaachia. Wanashona ngozi inaachia. Mwisho alikufa. Mama mmoja naye alikuwa kiongozi wa jimbo fulani mahala fulani. Alikuwa mrefu halafu mnene mweupe. Akatoka kwa siri Dar es Salaam. Nimesema na hiyo sehemu kumi. Akaenda maeneo ya Arusha. Akaenda amesoma kwenye gazeti, sijui ameona kwenye mtandao kwamba wanaweza kukwangua wakatoa mafuta. Maana amenenepa. Akamwambia mume wake, nataka nikapunguze unene nitoe mafuta. Mume wake akamwambia, mama, unahangaikia nini mke wangu, si ukae? Watoto wake wakamzuia, maana pesa ilikuwepo. Akapanda gari kwa siri, sijui alipanda ndege, akashuka aenda Arusha. Amepatana na daktari kwenye mitandao, akaenda kukwanguliwa mafuta. Alienda wakamkwangua mafuta tumboni, Wakakwangua, wakatoa mafuta, lakini hakuamka. Mpaka leo ninapozungumza hakuamka. Nyumbani wanauliza, mume wake anauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Hatujui nini, hatuelewi na nini, amekufa. Wafanye nini? Ikabidi wale watangaze kifo. Jamani, kama kuna mtu ana mtu hivi 1 2 3, wanakwenda kumfuata. Alikuwa anapanguliwa mafuta, roho yake ikaondoka. Shida. Haya. Kwa hiyo mambo ya kuchanja chale hayatuhusu. Hirizi ni alama ya kuwavuta mashetani, kwa sababu hirizi ni alama ya mkataba. Ndio maana ukienda kwa mganga atakwambia leta makucha, leta nywele za kwenye utosi, mate, nywele za makao makuu, tema mate. Wanatengenezaka mikataba. Ndio maana Biblia inasema usichanje chale, usivae hirizi. Watasema anatuambia nini sisi tumeokoka? So ukijua utawakatalia na utawasaidia na wengine. Michoro kwenye mwili, nimekwambia Biblia imesema usijichore mwilini mwako. Ni alama ya kuwavuta mashetani unapojichora. Sasa leo wanawake wengi unakuta amejichora, hata haelewi maana yake, anaenda tu anajichora, anachora kaalama kanyoka, anajipamba kwenye kucha, haelewi maana yake. Kuna vitu vingi hapa, nimesema vitu baadhi ambavyo vinaweza vikaingiza watu kwenye mikataba mibovu. Wengine ndio maana leo utakuta kuna pete za bahati. Kuna pete za bahati. Hayo yote ni maagano ya kichawi ambayo mashetani wanapokuona umeivaa wanasema huyu ni wa kwetu. Leo kuna pete za ajabu. Ndio maana hata utaona wahubiri wengine wanavaa pete, wanatumia pete zinakuwa na maagano. Yaani kuna vitu vingi, pete. Mama mmoja akakutana na sabuni ya mume wake mhubiri. Yule mume wake alikuwa ni mhubiri. Anaona tu baba akisema haleluya, watu wanakula mieleka kanisani. Mama wa watu haelewi, hajui. Ikatokea siku moja amekosa sabuni, anataka kwenda sokoni. Akasema sasa sina sabuni, nitaogea nini? Akaanza kutafuta tafuta, hakupata. Mwisho akasema ngoja nichukue maji hivyo hivyo nikaoge hivyo hivyo. Alipokwenda bafuni akakuta sabuni. Kumbe ile sabuni ni ya mume wake, na yule mama haelewi. Akachukua akaoga. Alipooga akaitoa, akasema yamkini labda hii sabuni ni ya baba. Akairudisha ndani, akajipaka mafuta, akaondoka, akaenda sokoni. Akikutana na mtu njiani, mama mchungaji, za asubuhi, anapiga chini mweleka. Sasa wewe imekuwaje? Akaenda sokoni. Jamani, hizo nyanya mnauza shilingi ngapi? Akinyoosha tu mkono hivi, ule mtawa wa uza nyanya wote chini. Ilikuwa ni vituko sokoni. Anatoka anaenda kwenye mchicha, mboga za majani. Jamani mama, naomba hizo. Akifanya tu hivi, yani ule mtaa wote chini. Yule mama alifadhaika. Akasema leo imekuwaje? Akienda kwa mwenye bucha akisimama tu mweleka. Akienda tu hapa watu chini. Amepokea upako.
Wa sabuni. Mimi nitoe wito hata kwa watumishi wa Mungu, tutafute upako wa kweli wa kimungu, sio upako wa kutoka kwenye vitu ambao unaambatana na shetani ili kupumbaza watu wa Mungu miujiza bandia. Haifai. Tubaki na neno, tubaki na neno. Usiende Nigeria kutafuta upako. Nenda magotini mbele za Bwana, kuna upako wa kweli. Usiende kwa waganga kutafuta dawa ya biashara. Usiende kutafuta dawa ya mapenzi. Tenda mema, Mungu atasimama. Mtu anakwenda kutafuta dawa ya biashara. Nani alikwambia? Si Bwana anasema atabarikia kazi za mikono yetu. Ndio maana hebu fanya hivi mkono wako wa kulia. Mungu alipomuumba mwanadamu alimaliza akaweka muhuri wa M. Kuna nini kwenye mkono wako? Sioni M. Ndio maana akasema kila tutakaloliwekea mikono kulifanya Bwana atalibariki. Halo? Halo? Usiwaendee wenye pepo wala wachawi kutiwa unajisi na wao. Tena Biblia akasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, lakini msaidie kutoa mauchawi. Omba, vunja yale maroho ya uchawi yamwachie. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hata ni saa ngapi. Maana ile saa nayo imesimama naona. Inadanganya. Hebu nipeni muda, saa ngapi? Saa 11:30. Asante, inabidi tupate muda wa kuomba. Michoro kwenye mwili haifai. Sikiliza. Damu ni uhai. Nimekwambia narudi kwenye agano la mwanamke, agano la Mungu na mwanamke la ukombozi. Damu ya Yesu ina uhai, inanena mema. Damu inaweza kutembea na mtu. Ndio maana lazima tuwe makini na vitu hivi. Usijichanganye. Damu ya mtu inaweza kuzungumza. Unapokwenda kwa waganga, ile damu ikianza kuzungumza, afe, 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 afe. Ndio maana watu wanakufa. Mashetani yanafuatilia damu. Au augue, apate mikosi, asiolewe. Unashangaa yale mapepo yanaenda kukaa kwenye sura yake. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana sura nzuri lakini haolewi. Hata yule wa kukosea tu kumwambia nataka nikuoe, hayupo. Kwa sababu ana nini? Ana mikosi. Hujawahi kuona watu wana sura nzuri lakini hawaolewi? Maagano. Au ana sura nzuri lakini haowi. Akimsemesha tu mwanamke huyu, utafikiri ni balaa moja duniani, anamkimbia. Mikosi, mapepo, kwa sababu ya vile vilivyofanyika. Niliona dada moja alikuwa secretary wa mchungaji mmoja mahala fulani. Yule dada nikaja nikafuatilia ukoo wao, hata nilikuwa nampigia simu. Yaani ni warembo. Unaelewa ni warembo kibinadamu. Yaani ni warembo, ni wazuri, lakini hawaolewi. Nikauliza wana shida gani hawa watu? Kumbe baba yao aliwekana maagano binti zake wasiolewe. Unaona? Wasiolewe. Kwa hiyo ni warembo, wanazalia nyumbani. Hiyo ni laana. Tukiokoka mabadiliko yanakuwepo. Lazima tuwache vitu hivyo, tuvunje mikataba, tufute kwa damu ya Yesu Kristo, maana sisi ni mzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, tumetengwa. Lazima tuvunje hiyo mikataba. Inawezekana huko hapa wengine wamefungwa hata vizazi, hazai. Akienda hospitali, hujaona mtu anaenda hospitali anapimwa, anaambiwa uko sawa, hakuna tatizo lolote, lakini pepo, pepo.
Zimekaa pale. Mwingine anapaka tu nuksi. Ndio maana mabinti wako humu. Hebu inua mkono binti. Hawapo. Ngoja niache ya kwao. Sikiliza. Damu ikianza kunena, ndio maana kabla Yesu hajafa msalabani hapakuwa na dhabihu yeyote iliyoweza kutosheleza. Maana damu ilikuwa, dunia ilikuwa inaunguruma, ardhi ilikuwa inalia. Unaona, kama damu moja ya Kaini, damu ya Habili ilikuwa inalia kutoka kwenye ardhi. Sasa duniani kulikuwa na damu ngapi ambazo watu walikuwa wameuawa bila makosa? Si zilikuwepo damu nyingi? Dunia ilikuwa inalia, hakuna damu. Maana damu za wanadamu zina virusi, vina virusi vingine vya ukimwi, vya malaria, vya typhoid, vya nini. Hakuna damu ya mbuzi, haikuweza. Ikabidi ije damu takatifu, ije damu pure ambayo haina hatia, ili idondoke juu ya uso wa dunia, ili kunyamazisha miungurumo yote iliyokuwa inalia chini ya ardhi. Ndio maana leo damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Usiende kwa mganga kutengeneza moyo wa mume wako akupende. Utaenda kupewa mapepo ya kuachika. Badala ya kusuluhisha tatizo, ndio unashangaa unafukuzwa kwa sababu ya zile pepo. Nenda msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi. Nenda msalabani. Msalabani yote yalikwisha. Msalabani hakuna linaloshindikana. Damu ya Yesu inanena mema. Inene mema juu ya maisha yako leo. Inene mema juu ya ndoa yako leo. Inene mema juu ya uzao wako leo. Inene mema juu ya biashara yako leo. Inene mema juu ya huduma yako leo. Inene mema juu ya sura yako leo. Inene mema juu ya maisha yako leo. Inene mema ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashetani huwa yanakuja kukaa kwa mtu kulingana na ile damu inavyosema. Halo? Naomba tusome maandiko haya halafu tuombe. Mmoja fungue Yeremia 26:15 na mwingine Walawi, mambo ya Walawi 17:11. Tusome kwa haraka, mengine hata nikiacha hamna shida. Soma basi kwa haraka Yeremia 26:15.
Lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia, itakuwa juu yenu na juu ya mji huu na juu ya wenyeji wake. Kwa maana ni kweli Bwana amenituma kwenu kuwaambieni yote mliyoyasikia.
Yeremia anasema kama mkiniua, ina maana ile damu ikimwagika watajiletea nini? Hatia. Ndio maana damu inafuatilia kizazi. Ukitaka kujua kwamba kama ni ukoo wa majizi, yaani ile damu itafuatilia wizi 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 mpaka Yesu aje aingilie kati. Ndio maana kuna umuhimu wa kujitenga na damu ya ukoo. Tunabaki na damu ya Yesu. Kimwili wanabaki ni ndugu zetu, lakini kwenye mambo ya mila na desturi na maagano na laana za ukoo za kufuatilia, sisi hatumo, tumetengwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana kama ukoo wako hawajawahi kupanda ndege, wewe una maono ya kupanda ndege. Kama ukoo wako hawajawahi kupanda gari, wewe una maono ya kununua gari. Kama ukoo wako ni wa kimaskini, wewe kuwa na maono ya tofauti, maana tumetengwa. Soma hilo andiko lingine, Walawi 17:11. Mwanamke ana agano la ukombozi.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Damu, unasikia? Udamu ni uhai. Unaelewa eh? Damu ni uhai. Ndio maana Yesu alimwaga damu yake kwenye ardhi, aliitoa ili tuwe huru. Kwa nini amwaga idondoke? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutoka kwenye ardhi, kutokana na mavumbi. Yesu akamwaga damu yake. Ndio maana leo damu ya Yesu ikutakase, itakase uzao, itakase maisha yetu, itakase nafsi zetu, itakase miili yetu. Ina maana damu ikitutakasa, hata magonjwa hayana nafasi kwetu. Ndio maana kuna uhuru wa kuyakataa magonjwa. Kataa masukari, kataa presha, kataa magonjwa ya tumbo, kataa safura, kataa taifodi, kataa ukimwi, kataa, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inanena mema. Leo inene mema. Kwa kupigwa kwake nimepona, kwa kutoa uhai wake tumepona. Hata kama walifanya maagano mimi sijui, lakini kwa damu ya Yesu na ukata simo. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Jioni ya leo damu ya Yesu inene mema. Una tatizo gani linalokusibu? Pengine umekuwa na mikosi, pengine una shida ya kuolewa, huolewi. Yaani hata yule wa kukosea, yaani hata yule wa kukosea kwambie, dada, mimi naomba niende kwa mchungaji, nimekupenda. Au hata yule wa kukosea aende kwa mchungaji, nataka kumuoa yule mama au yule dada, hayupo. Kwa nini? Yawezekana kuna mikosi. Una shida ya kuolewa, tutaomba. Mmoja ameitikia amina, wengine wametosheka, walisharidhika. Unajua shida mwanamke anajikatiaga tamaa mapema. Akichukua kioo, akaangalia uso umeanza kulima matuta, unateremka, anasema tu basi heri wenye huzuni, heri masikini, heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa na nani? Ndio maana kuta mwanamke anajiweka weka nyumbani kihasara hasara kwa sababu ya majaribu yake. Eti unajiweka kihasara hasara. Tangazo! Ukitaka kuweka msichana wa kazi, usiweka naye kuzidi sura. Kosa kubwa la jinai. Yaani wewe huna mwanya, unamweka mwenye mwanya. Yaani wewe umbile lako ni namba ngapi? Umbile lako ni namba 9. Hapa utafikiri umevaa utafikiri umebeba tu mifuko tuwili twa kilo 5 5 umetuweka hapa, halafu unaweka kasichana namba 6, umechemka. Unaweka kasichana namba 8, imekula kwako. Usiweka naye kuzidi sura, marufuku. Weka yule aliyekaa kihasara hasara, anaenda utafikiri anakuja, anakuja utafikiri anaenda, anacheka utafikiri analia, analia utafikiri anacheka. Mwambie wewe karibu, tutaishi na wewe hapa. Tena umshike sana, umnunulie na nguo ili akae. Yule aliyekaa kihasara hasara akicheka sana unafikiri analia, si ndio? Nenda utafikiri anakuja. Sasa wewe unaweka mtu anayeita bila kutumia sauti, akianza kutembea tu anaita. Wewe ndio unasema njoo nisaidie kazi. Wewe anayeita marufuku. Siku moja nilikuwa natafuta mdada wa kazi, nilikuwa naelekea Sumbawanga. Napita hiyo njia ya Katavi Mpanda. Wakati nimefika Mpanda, nikapanda kwenye gari. Nina shida kweli, mwacha baba peke yake. Lakini ameniambia kwa kuwa ni kazi ya Mungu, mama nenda.
Nikahakikisha tu kila kitu ndani kimo, mchele humo, yani kila kitu, mafuta yamo, nini ya taa ya kula ya nini, yani nikahakikisha kila kitu. Nikamwambia dadi, ukishindwa nenda ukale hotelini. Akasema mama usijali, nitaishi. Sasa ndio nina shida. Nimeenda nikapanda nikakaa kwenye siti kimya, kwanza nimechoka na safari. Akaingia dada mmoja, kwa kweli analipa yule dada, akaingia akanisalimia, mama shikamoo, kaitikia. Baadaye akaniambia mama, nakuona kama mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sio kama mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Tukatambuana pale. Nikamwambia dada, unatoka wapi unakwenda wapi? Akasema mama, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye mji mmoja wa waliookoka. Ehe. Lakini yule baba amenikoswa koswa kunibaka mara kadhaa. Yule mama hana shida, lakini yule baba, nikamwambia kwani hajaokoka? Ameokoka. Sasa na mimi niangalie kisomi sasa, niangalie kiutu uzima. Nikacheki, akainuka. Alikuwa anatoka nje kwenda kununua kitu fulani. Nikacheki kuanzia miguuni mpaka juu, nikatoka miguuni mpaka chini, na mimi nina shida. Nikajua huyu lazima yule baba ajaribiwe. Nina shida, lakini nikaahirisha mpango. Nikamwambia mwanangu, Mungu akubariki wewe, nendaka tu na amani ya Bwana, Yesu atakusaidia mbele ya safari. Maana nikajua nikimleta ni hatari. Usilete hatari. Jana nilikwambia mwenzako anasoma saa 6 mchana, wewe unasoma saa 2 kasorobo usiku. Wapi na wapi? Kwa hiyo weka yule aliyekaa kihasara hasara. Unanielewa? Hello? Yule aliyekaa kaa haeleweki eleweki, hajui hata kuoga. Ukamleta ukaona ameanza kuwa mjanja. Mwambie nyuma, geuka, mbele, tembea. Wewe unaona hali ya hewa inabadilika, unaendelea kumwacha nyumbani, aende. Vinginevyo usiende safari. Unakuta alikuwa anavaa kwa heshima, anaanza kuvaa kitovu nje. Anainama kudeki, sehemu hizi zinaonekana. Na wanawake tabia kwenda madhabahuni kuombewa, unafika unainama unalala, kiuno kinabaki nje. Marufuku. Unajua wengine wao wanafikiri kuna vitanda madhabahuni. Anapiga magoti mpaka alale hivi. Akilala hivi hapa panaonekana. Marufuku. Na kiuno chako kiko wazi. Unamtangazia nani? Usiende kulala madhabahuni. Piga magoti kwa heshima. Halo? Mcheki mfanyakazi wako. Nenda kwenye kioo, ujiangalie, umwangalie na yeye kama anakuzidi sura. Mwambie goodbye. Hata kama kizungu mwambie ubarikiwe na Bwana mwanangu, mimi naona uende tu salama na amani ya Yesu ikutangulie. Uepushe hatari. Lakini mlivyo wanawake, yani huwa anapokuita mama unakaamini, utafikiri ulikazaa. Ndio unaanza kuanza Rebeka kanitandikia kitanda. Yaani ngoja nikusogelee. Yaani wewe mwanamke wewe mpaka unatandikiwa na kitanda, huna mikono. Yaani mpaka unatandikiwa na kitanda, huna mikono. Uvivu. Rebeka, nenda kalete maji. Kalete sofa za baba yako pale chumbani, pale uvunguni. Yaani kuleta sofa za baba yake, baba yake aliyemzaa pale yuko wapi? Wakati Rebeka naye ana shida kama wewe. Kwa nini wewe uliolewa? Si ulienda una shida na Rebeka na yeye ana shida kama ya kwako. Akipata nafasi.
Faragua faragua kenyewe kakiguswa tu, ndiyo baba, lakini wewe si ni baba, wewe ni baba. Mama akijua, usijali, hatutamwambia. Kana kupindua ulikatafuta mwenyewe. Unapinduliwa ulimtafuta mwenyewe. Wajinga ndio wali wao. Samahani kusema watu wengi leo wanapinduliwa. Wewe unaenda kuchukua kasichana namba 6 kana miguu minene kidogo, mguu wako wewe ni chupa. Yaani ukitembea chwa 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 chwa, kenyewe kakitembea nakwambia kanaita, unaitika bila kuitwa. Nimempata mdada wa kazi wa mama. Yaani Bwana asifiwe, namshukuru. Unamshukuru Mungu? Unamshukuru Mungu kwa design hiyo? Tumieni akili ipasavyo. Halo? Unakaleta kanajua kupika kuliko wewe. Kakipika nyama mpaka baba anauliza, hivi nani amepika hii mboga? Chunga. Anza kusoma namba mapema. Soma hali ya hewa. Huyu mtoto ananizidi, hivi inakuwaje hapa? Hivi inakuwaje hapa? Mambo hii mechi itakwendaje hapa? Ananizidi kupika, ananizidi kuvaa. Kenzako kakivaa kakitokelezea, yani kanatoka. Wewe ukitoka mwenzangu mimi unajiweka kihasara hasara kama wewe ndio mfanyakazi, kenyewe ndio utafikiri kama mama, ma stress kibao, mahuzuni na mapresha kibao, unatoka pale huna raha. Kakitoka kenyewe kanatabasamu, mashavu yanabonyea ya hayabonyei. Be? Nataka kuachia hapo kwanza. Yaani unajua wanawake sijui wanalalaje usingizi. Yaani kenzako kakicheka tumashavu utafikiri ni pamba inabonyea. Wewe yaani mashavu yameng'ang'ana yameng'ang'ania. Na kuoga huogi. Unapiga passport size. Unajipaka tu mamizi yenyewe peke yake. Kuoga wewe ni mchafu. Lazima mwanamke ukae smart. Hata ukiwa nyumbani kwako kaa smart. Kaa na muonekano kwamba wewe ni mtu wa mtu. Yaani kafanya kazi ndio kana kuzidi. Wewe umekaa kaa. Na hivi mnaviruhusu mpaka kinaenda kuomba matumizi. Baba, naomba hela ya mboga. Yaani aende kuomba hela ya mboga, niko pale. Amekuja kuomba hela ya mboga au amekuja kunisaidia kazi? Angalia, kanaitwa kasaidizi, kasikusaidie yote yote. Unashangaa kana kusaidia yote yote. Kila kitu kanaitwa Suzana. Uko hapo umeng'aa macho. Suzana kanipikie chai. Yaani Suzana kampikie chai, mimi niko hapo. Si aniambie mimi nimpikie chai alafu mimi nimwagize Suzana apige chai. Soma upepo. Soma upepo na nyakati ujue. Soma hali ya hewa. Nina somo la jinsi ya kuishi na wanaume, lakini nasikitika sitalifundisha, sina muda. Kesho wapi? Hakuna biashara ya namna hiyo. Haleluya. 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 Jeshi kubwa, hamjambo. Hamjambo. Acha uvivu. Acha kutuma mpaka chumbani.
Unaruhusu msichana wa kazi mpaka chumbani. Jamani yeye, nina shida na msichana wa kazi basi, ukweli ukweli. Nani atanisaidia? Lakini chumbani kwangu hawaingiaji. Yaani mwambie kabisa anapokuja, ajua kwenye chumba changu haingii. Kwani anakwenda kufanya nini? Hata kama nimesafiri hawaingii. Wanajua hapa nilipo na funguo zangu nasafiri nazo za chumbani, baba naye anazo za kwake. Akitoka anafunga, na mimi nikitoka aende chumbani. Sio mwambia baba, pakichafuka paache tu, nitakuja nifanye usafi mwenyewe. Naweka tu mashuka hapo, haya hapa, yakichafuka badilisha. Wala hayachafukaji. Utaacha zile zile, unasafiri unakuta zile zile, na shuka za kubadilisha ziko hapo. Unakuta zile zile, nakuta shuka zile zile, wala neti haweki. Sasa baba, siweke hata chandarua. Analala hivyo hivyo. Haya, hamna shida. Lakini namwekea kila kitu hapo. Akitoka afunge. Siku moja kakaingia hapa binti kufanya usafi. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia baba, si ulijua leo narudi? Kwa nini? Nilimwambia nikasema baba yangu we, baba yangu we, baba yangu we. Naomba iwe mwanzo mwisho. Kumbe yule msichana hata hakuwa mzuri, hakuchukua siku mbili tatu akatoroshwa. Akapewa mimba. Sio ya nyumbani lakini alipewa mitaani. Unasikia mpendwa? Wanawake. Wanawake, kamwangalia msichana wako wa kazi, analipa, anakuzidi, Anakuzidi sura, anakuzidi nini? Tafuta yule mshamba mshamba. Unaelewa? Ana sura yani haieleweki eleweki. Huyo ndio kaa naye. Unaelewa eh? Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Naomba tusimame. Nataka tuombe. Hebu tuimbe ile pambio, damu ya Yesu inanena mema. Sijui nani atuongozee kwa dakika chache. Hebu nipeni muda saa ngapi? Tuombe tu, hata kama ni kumshukuru Mungu yatosha. Saa 12 kasoro 4. Mimi nafikiri haya. Tuendelee baba. Tafika usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Una mambo gani yanakutesa? Yawezekana una mikosi, mambo yako hayaendi. Nimezungumza vitu vingi. Mwanamke ana agano la damu la ukombozi, damu ya Yesu ikutakase. Yawezekana ulifanyiwa vitu wewe bila kujua. Hebu nikusihi, ni wakati wako wa kukataa, kufuta alama zote, kuvunja mikataba, iwe ni kwa watoto wako. Yawezekana kuna maneno yalitamkwa huko, futa mikataba hayo, maneno yote futa kwa damu ya Yesu Kristo. Una shida na maombezi, njoo, watumishi wa Mungu wako hapa. Njoo kama unahitaji hilo. Njoo kama unahitaji hilo. Kama hakuna, mimi nimemaliza. Lakini kumbuka, maji yanapotibuliwa ndio kuna uponyaji. Nimezungumza vitu vingi sana. Yawezekana ulishakapeleka vitovu kwa mama mkwe wako. Watumishi wa Mungu, njoo muombee watu. Una shida gani? Ni ngumu kujua, lakini wewe unajua. Yawezekana wengine mnateswa na mikataba hayo, mnateswa na vitu mlivyofanyiwa bila kujua. Hebu damu ya Yesu ikutakase jioni ya leo. Hebu leo ujitetee. Acha hiyo ambayo mimi sijui, pengine nilifanyiwa na wazazi wangu bila mimi kujua.
Ee Yesu, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, naomba unitakase. Kwa damu ya Yesu nafuta alama zote mwilini mwangu kwa jina la Yesu. Ninafuta alama za kuzaliwa nazo, maana nazo zina madhara ambayo adui anayaweka nikiwa tumboni. Ee Yesu, nafuta alama hizo kwa damu ya Yesu. Nafuta mikataba, navunja mikataba ya maisha yangu na nguvu za giza na uzao wa tumbo langu. Nasimamisha damu yako initakase. Tangu leo nafunga wale mashetani, wale wa kunifuatilia, roho za mikosi, roho za mashetani, mazindiko ya kichawi niliyoogeshwa njia panda bila mimi kujua. Ninafunga mashetani hao wasinifuatilie tena. Mimi ni mbarikiwa, maana nimeikubali damu yako initakase. Kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Endelea kujiombea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Watumishi wa Mungu, tuwaombee.
Baba, achilia neema yako juu ya kila mwanamke jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Naomba tuwaombee.
Baba, fungua, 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 fungua kwa damu ya Yesu.
Jitetee mbele za
Kila agano, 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 vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jitetee. Vunja vunja maagano yote ya uharibifu kwa damu ya
Tunafuta alama zote, tunafuta alama zote, tunavunja kila namna, kila agano likaharibiwe, likaharibiwe kwa damu ya Yesu. Damu, damu, damu ya Yesu, damu ikaharibu damu za wanyama, damu za binadamu, damu za agano, kila agano la damu, kila agano la mikono, kila agano la nywele, kila agano la vinywa, kila maamuzi ya matamko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia
Mkono wako juu ya wana wa ufalme. Toa mkono wako juu ya wana wa ufalme.
toka.
Kila kazi ya shetani. Toka kwa jina la Yesu. Nakata mawasiliano ya shetani.
Haya, toka agano kwenye tumbo, agano, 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 vunjika, mikataba yote haribika, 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 haribika.
Navunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, nitakase kwa jina la Yesu.
Umeharibu uzao, umeharibu uzazi. Haya, haribika, haya, haribika, haya, haribika, haya, haribika, haya, haribika, haya, haribika.
Takasika kwa jina la Yesu. Bwana, nitakase kwa damu yako.
Kwa jina la Yesu. Ora masiaba rinde kende salele bebora la papa pasaka baba baba se shika la baba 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 se kila mikataba yote chomoka kwenye tumbo hili. Kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka, achia tumbo hili, achia tumbo la mwanamke, achia tumbo la chini, achia tumbo la kati, achia tumbo la uzazi. Umezuia, umesababisha mateso kwenye tumbo, umesababisha mateso kwenye mwili. Toka kwa damu ya Yesu, vunjika, haribika. Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Magonjwa yasiyoeleweka kwa jina la Yesu, roho za mashetani zinazofuatilia piga kwa jina la Yesu.
Achia kitovu chake sasa, ukatakorogwa
Shetani na mwenye
tumbo iliyoko nyuma ya kitovu chako inasababisha mateso katika tumbo la mwanamke huyu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, toka.
jina la Yesu,
Jesus.
jina la Yesu, takasika
Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Pepo, achia tumbo, toka kwenye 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 tumbo, kwa jina la Yesu. Piga kelele shetani, piga kelele, mwachie, ondoke kwa damu ya Yesu.
Abeli ikapenye sasa mifupa yake na katika chembechembe nyeupe za damu na nyekundu Bwana, kutakase kwa damu katika jina la Yesu.
Kila agano kwenye kitovu, vunjika, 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 achia tumbo lake.
Bwana Yesu, Mungu wa Unaisraeli, akutakase kwa damu yake katika jina la Yesu.
Jesus, kwa jina moto, moto, damu, damu ya Yesu, damu ya
Roho zote Wazazi wako kwa jina la Yesu, maagano ya kichawi, maagano ya kipepo, kwa jina la Yesu ninayavunja, naangusha madhabahu ya kishetani dhidi yako.
Kila agano na mkataba uvunje kwa damu ya Yesu,
Bwana kutakasa, Bwana kuponya na kwa jina la Yesu navunja madhabahu ya kishetani ndani yako.
kwa damu ya Yesu,
Ninapiga kazi ya shetani, napiga kazi ya ibilisi.
kwa jina la Yesu.
Toka juu yake, toka roho za madhabahu, toka roho za maagano kwa jina la Yesu.
Fungua kila mikataba, vunja kila agano, vunja kila agano kwa jina la Yesu.
Yesu, shetani achia, toa mkono wako kwa Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, takasika kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, achilia neema yako ya ukombozi, damu yako ya ukombozi, damu yako ya ukombozi
Asante Yesu.
ikasafisha, ikatakasa, ikanene mema katika damu ya Yesu.
Wanakuchukua, wanakutakasa kwa damu yako.
Nena mema, nena mema, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema juu ya uzao, juu ya kazi za mikono, kwenye ajira, kwenye miradi, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye ndoa.
Kila roho za mauti na mikataba na zivunja
Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwenye huduma. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema. In Jesus' name. Yesu Kristo. Yesu. Tunakushangilia. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakubariki kwa neno lako na kwa ajili ya mtumishi wako uliachilia mafuta na mafunuo makubwa kuyafunua haya yaliyojificha katika siri.